Mwanamke alipokuwa akimkata binti yake nywele, aligundua kuwa nywele hizo ziligeuka kuwa dhahabu mara tu zilipogusa ardhi. Alitaka kuweka siri hiyo, lakini mme wake aliona kila kitu. Mme akachukua nywele moja ya dhahabu na kuuma kwa nguvu ili kuijaribu. Baada ya kuthibitisha kuwa ni dhahabu halisi, uso wake ulijaa tamaa kubwa. Mara moja aliwafukuza watumishi wote, akamfungia mwanamke na binti yao ndani ya chumba, madirisha yakafungwa kwa misumari na askari wengi wakalinda mlango, akitaka tu kuwazuia wasitoroke. Mme alimwamuru mwanamke kukata tena nywele za binti yake. Nywele zilipoanguka zikageuka dhahabu na mara moja zikawa na uzito wa takriban taeli moja. Mme alizidi kufurahi alipoyaona nywele za binti yake, akiyaona kama mgodi wa dhahabu. Tangu siku hiyo, kila alipohitaji pesa, alikuwa akikata nywele za binti yake, lakini hakujua kuwa kukata nywele kulikuwa na athari mbaya. Siku moja mwanamke alijaribu kumpa binti maji, lakini alikataa na kumtazama kwa ajabu, kisha akauliza yeye ni nani. Mwanamke aliganda kwa mshangao na akagundua kuwa kila nywele ilipokatwa, binti alisahau mambo kidogo kidogo hadi angepoteza kumbukumbu zote. Mwanamke alivunjika moyo kabisa. Tangu siku hiyo alikataa kukata nywele za binti yake tena. Lakini ili kumlazimisha, mme alikata maji kabisa. Binti hakunywa maji kwa siku 3, midomo yake ikakauka na kupasuka. Ili apate hata funda moja la maji, mwanamke alilazimika kukata nywele tena. Baada ya hapo, binti alisahau hata kusema mama, na ilimchukua mwanamke miezi 3 kumfundisha tena. Lakini siku hiyo hiyo, mme alivamia chumba ghafla. Ili kutoa ufalme, alihitaji taeli 50,000 za dhahabu kuajiri wanajeshi wa kukodi. Kupata kiasi hicho kulimaanisha kunyoa nywele zote za binti yake. Mme alitoa mkasi kwa ukatili na kumwamuru mwanamke akate mwenyewe, la sivyo angewaachia askari wafanye hivyo. Mwanamke alijua askari wangekuwa wakali na wasio na huruma. Ili kumlinda binti yake dhidi ya maumivu makubwa, alichukua mkasi mwenyewe akijua wazi kuwa baada ya kukata, huenda binti yake angemsahau kabisa, lakini hakuwa na chaguo. Mkasi ulipokatiza nywele, ziligeuka kuwa ngumu na kuwa dhahabu. Mara zilipoachana na kichwa, uzito wake uliongezeka sana. Mwanamke aliachia na rundo la nywele za dhahabu likadondoka chini. Hazikuwa tena nywele za kawaida, bali dhahabu safi, kila uzi ukiwa na umbo la nywele halisi. Macho ya mme yalizidi kujaa tamaa. Alishika rundo hilo kwa mikono miwili akiwa na furaha kubwa, uzito wake ukimcheka kwa kuridhika. Dhahabu hiyo ilikuwa na uzito wa takriban jeni 30, kiasi kidogo tu cha malipo ya mwanzo. Mme hakujali kabisa mke na binti yake, akageuka na kuondoka mara moja. Mwanamke alitumia nafasi hiyo kumuonya kuwa hiyo ndiyo mara ya mwisho angekata nywele za binti yake, la sivyo angempa sumu na angepoteza mgodi wake wa dhahabu. Lakini mme alitabasamu kwa dharau na kuondoka, onyesha wazi kuwa hakujali hata kidogo. Mwanamke alielewa ukweli kuwa mme alihitaji zaidi ya taeli 50,000, alihitaji pesa zisizoisha kuendeleza vita. Mara tu vita ingeanza, nywele za binti yake zingekuwa chanzo chake pekee cha fedha, na hasingesita hata kumfanya binti yake kipara kabisa. Lakini mwanamke alibaki na swali moja: angewezaje kumlinda binti yake? Swali: je, katika hali kama hii, ungechagua kuokoa maisha ya mtoto wako hata kama ungepoteza kila kitu, au ungejaribu njia nyingine kumkabili mtu mwenye tamaa?